Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi duniani kote, mimi naitwa Sharifu Majini. Leo na pointi tatu kubwa ambazo nataka kumjibu mtu anayejiita Afande Sele ambaye amefilisika kimawazo na amefilisika kimziki na amefilisika pia kifikira. Kwanza, kwa imani yangu ya Kiislamu, mimi naamini Mungu yuko hai, la yamutu wala yanamu abadan, hafi wala halali na wala hafi siku zote katika ufalme wake. Yuhyi wa yumitu, anamweka mtu hai na anamtoa mtu katika uhai. Hiyo ndio sifa kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu, unaweza ukazaa mtoto leo mchanga ambaye hana hatia, ile mtoto akafa siku ile ile ambayo unamzaa, au mtoto akafia tumboni. Sifa ya Mwenyezi Mungu ni sifa kubwa sana. Anamneemesha ambaye anamuasi na anamneemesha ambaye anafanya ibada. Ndio maana unaweza kumkuta mtu mchawi, Mungu anampa neema, mtu jambazi, Mungu anampa neema, mtu fisadi, Mungu anampa neema, na mtu mcha Mungu, Mungu akampa neema, au mcha Mungu akanyimwa neema, asiyekuwa mcha Mungu akapewa neema. Hivi ndio vipimo ambavyo Mwenyezi Mungu anawapa wanadamu. Ndio maana ilifikia mitume na manabii wakasema, nusura ya Mwenyezi Mungu itakuja lini? Hakika nusura ya Mwenyezi Mungu karibu, inna nasrullahi karibu. Kipindi hiko cha zamani kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Namrudha. Namrudha huyu alijitangaza yeye ni Mungu. Ikafikia stage alipojitangaza yeye ni Mungu, akawa anasema kwamba mimi nina uwezo wa kuua na kuacha na nini. Ukimzungumza habari za Farao, ukimzungumza na huyu Namrudha, Mungu alimpa mtihani mmoja, alimpa mtihani wa mdudu sisimizi au nzi, akawa anamtembea katika kichwa chake, akawa anajikuna sana. Mwenyezi Mungu akampa mtihani ule, mtihani wa kujikuna akaona utoshi, akawaambia watu nipigeni makonzi. Wakawa wanampiga makonzi kichwani. Akijipiga makonzi kichwani anajisikia raha. Akaona kujipiga makonzi kichwani haitoshi, akawaambia chukueni chuma pigeni kidogo kidogo. Akaona kupigwa chuma haitoshi, akasema chukueni nyundo. Wakapiga nyundo, watu wakampasua kichwa. Manake Mwenyezi Mungu alimpa mtihani, na Mwenyezi Mungu ana mitihani mikubwa sana. Ndugu yangu Afande Sele amezungumza maneno ya kufuru kwa kusema kwamba msikitini hakuna Mungu. Huyu ni kafiri, na huyu hatudhani kwamba ana dini, na kama yeye hana dini awaachie wenye dini yao, wala asitukane. Uwezo wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Kwani kwanza Mwenyezi Mungu yeye kashamuonyesha uungu wake, kwa sababu zamani alikuwa ni mtu anayevuma. Sasa hivi hakuna hata anayemjua Afande Sele ni nani, sio mtu wa namna gani, sio katokea wapi. Ni mtu ambaye alipoteza mwelekeo, na ni mtu ambaye namtahadharisha na kumueleza, acha kucheza na mambo ya Mungu, acha kucheza na sifa ya Mungu. Mungu anawachukua anaowapenda na anaowachukua pia asiyowapenda kwa wakati wake. Kila kifo, wa makana linafsin antamuta illa biidhnillahi, haikuwa nafsi yoyote ni yenye kufa ila kwa idhini ya Mungu. Na ndio maana Mungu huyo huyo alikuwa na uwezo wa kumwacha wale watu wanaopendwa. Kuna mtu alikufa, Gaddafi alikufa, Saddam Hussein alikufa, na watu wengi sana walikufa ambao walikuwa wanapendwa katika maeneo yao. Lakini ni sifa yake Mungu kumwacha mwanadamu au kumtoa mwanadamu uhai, na kila mwanadamu atatoka uhai kwa staili yake ambayo mwenye